Tuje kwenye swali la Chama. Watu mmeuliza vibaya vibaya, mmeuliza wengi sana kuhusiana na Chama. Bwana anasema tuambie ukweli kuhusu Chama. Mkama Bernard. Chama amemaliza mkataba ndani ya Simba Sports Club, mkataba wake umekwisha. Baada ya kumaliza mkataba wake Mwamba Lusaka, kinachofuata ni mazungumzo baina yake na viongozi wa juu kuona je, tunamuongezea mkataba mwingine kwa ajili ya kubaki Simba ama tunaagana naye kwa maslahi ya Simba Sports Club. Sasa mpaka sasa kwangu mimi semaji la CAF, mashine ya kuongea Laigwanan president, niseme tu kwamba bado sijapata status mpya. Je, ameongeza mkataba mwingine ama je viongozi wameamua aondoke ama je mazungumzo yanaendelea? Bado sijapata status mpya. Nachoahidi ni kwamba likishamalizika katika level ya juu, viongozi watanipa taarifa ama watatoa taarifa, twende tukawajulishe wanasimba na wanasimba wapate kufahamu status ya Mwamba Lusaka ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tuwa pole ndugu zanguni, kuanzia Jumatatu Mungu akijalia tutapata status halisi ya Mwamba wa Lusaka. Tuwastahamilivu, tuwa pole. Chochote ambacho kitafanyika kitafanyika kwa maslahi mapana ya Simba Sports Club. Kama ni kumuongezea mkataba Chama, itakuwa ni kumuongezea mkataba kwa maslahi ya Simba, na kama itakuwa ni kuachana naye, itakuwa ni kuachana naye kwa maslahi ya Simba Sports Club. Nadhani hili la Chama nimelijibu vizuri kabisa ndugu zanguni.